Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zuchu, anaitwa Zuhura.
Zuhura.
Zuhura Kopa.
Chuchu.
Au Chuchu. Chuchu ni AKA ambayo alipewa na rais Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwamba huyu anaitwa Zuchu au Chuchu jamani.
Ya mheshimiwa.
Zuchu sijui nini. So ni moja kati ya jina ambalo kwa kweli lina trend trend sasa hivi naona wanaitumia sana. Hata meneja Sallam SK tuliona pia amelitumia kwamba Zuchu aka Chuchu.
Salamu K. Ya.
Na linaweza likapita hilo.
Linapita hilo.
So Zuchu pamoja na Rayvanny Vanny Boy wameonekana leo tena kuweka vitu kwenye kurasa zao za Instagram, na sisi tukaona why tusikusogezee ikiwa bado ni mapema kabisa. Sasa tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya story ambayo ilikuwa ina trend sana mitandaoni baada ya wimbo wa karantini kuweza kutoka ni kwamba Zuchu Zuhura ndo aliyefanya vizuri kuliko wale wengine wote ambao walifanya kwenye ile ngoma. Na kweli kuna watu baadhi ambao walikubaliana na hicho kitu kwamba Zuchu bwana aliimba kama Nicki Minaj, aliimba kama sijui Cardi B, aliimba sijui kama nani. By the way, mambo kwa kweli ni mengi ambayo yalizungumziwa, lakini yote na yote wote walifanya poa, lakini Zuchu alipata maksi nyingi sana. Sasa moja kati ya clip ambayo kwa sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni clip ambayo inaonyesha watoto walikuwa wametembelewa na Rayvanny Vanny Boy shuleni. Sijui hapa ni wapi, lakini
Hapo hivi sehemu nishawahi kumuona siku moja Rayvanny aliweza kuposti, anasema kwamba nani ambaye ameweza kunichora hivi, yaani sehemu fulani kuna bango fulani kama ni ukuta hivi.
Yeah.
Sasa ilikuwa sijulikani ni shule au ni walikuwa wamemchora.
Okay.
Sasa ndio kwa akasema wewe nenda kuja nikatembea hiyo sehemu nikapaone ni wapi.
Kumbe ni shule ile, kwa sababu naona bango kwa pembeni lile lipo,
Sasa sikujua ni shule lakini ya lile bango lile sasa ndo akasema kwamba akaidi kwamba hivi basi huyu jamaa huyu haya mambo nilikuwa naonaga Marekani wanawachora kina Bob Marley kina ya walikuwa wanachora kwenye ukuta manini.
ndo alikuwa na choro kwenye ukuta.
Sasa hii sehemu nataka mniambie basi mnitajie ni sehemu gani nije nikapatembelee.
Okay.
Sasa naona Salibili akapata nafasi kwenda kutembelea.
Okay.
Kumbe bwana ni shuleni, si ni karibu na shule, sijui ni shule, yani sijaelewa.
Ni shuleni bwana.
Yani si ukiangalia kwenye posti za Rayvanny amepiga picha kwenye hiyo sehemu amekaa kwenye Instagram ya Rayvanny. Yupo kwenye ile sehemu, lakini baadaye nakuja kuonekana yupo na wanafunzi. Sasa nahisi itakuwa shule ipo karibu na lile eneo. Kwa walipojua ni Rayvanny wakabidi waende shangwe la hatari.
Okay. Uende shangwe la hatari pale, au sio?
Yeah.
So tuwasikilize hapo watoto kitu ambacho wamekifanya, na tuje tuzungumze kwamba Zuchu alijisikiaje baada ya kupewa hii kitu na Rayvanny Vanny Boy kutoka pande za record label ya WCB Wasafi. So kama ambavyo mwasikia watoto bwana wanasema G G.
Jishauri Nice walimwambia walimwambia tuimbe ule wimbo wa Zuchu. Ile sehemu ya Zuchu, yani unajua waenda walikuwa hawajakalili wimbo wa karantini sehemu yote, wakabidi wamwambie waimbe wimbo kile kipengele cha Zuchu. Na of course wameimba fresh. Unajua Zuchu asili kapokelewa, amepokelewa sana. Kwa sababu ukiona msanii kapokelewa kiasi vile, ile siku ya Mlimani City watu wameweza kuuza tiketi zote, tiketi 2000 kwa hata kama tukichukua 50,000 50 tuipige kaja milioni ngapi?
2000. Milioni 100.
Milioni 100. Kwa maana yake wamempokea sana. Sio watoto tu, watu wazima pia tunakuwa hasa kama watoto tukiwa unakuwa unaona hadi watoto wadogo wanakuwa naimba. Kuna yule mtoto mmoja ambaye kwa sababu mtandaoni analia, Zuchu mimi sikujui, nataka nikuone, unaona vitu kama hivyo.
Panda kata tiketi uje.
Kata tiketi uje, unaona. Baadaye tena kuja kuona tena kuna mtoto mwingine tena anaimba nyimbo za Zuchu, maana yake Zuchu wamempokea kwa ukubwa sana. Naye Zuchu anakuwa very surprised akiona watoto wanakuwa wanaimba nyimbo zake, wanafurahia. Ni sawa na Tanasha anavyokuwa anajishangaa pia kwamba nilikuwa nimeenda supermarket nimetoka nje kuta watoto wengi wamenijalia wanaimba, unaona. Kwa maana yake inakuwa ni furaha. Yaani unajua mpaka watoto, unajua bana watoto sio watu wa mitandao. Mtoto mdogo anaweza kaingia YouTube, unaona.
Kweli.
Mtoto mdogo anaweza kaingia, yani anaweza kaingia Instagram.
Sasa manake jiulize wamekujulia wapi?
Wamekujuaje na wimbo na nyimbo zako wamezisikiaje? Ndio ujue kwamba mimi nakubalika sana. Yaani mimi nakubalika sana. Ni wale watoto ambao kidogo labda kwao wanaangalia TV, wanakuwa wanamuona Zuchu, afu Zuchu huwezi kwa kwenye TV huwezi kumwangalia mara kwa mara. Umeona? Kwa hiyo jiulize watoto mpaka wamekalili
Kwa maana walikuwa siku moja tu wakakupenda.
kupenda hii Zuchu kanini? Kwa Zuchu bana wanakuhitaji watoto kwa ukawape burudani. Kwa hiyo ndo Rayvanny ameweza kupost hicho kipande cha Zuchu, kipande kile ambacho wanaimba nyimbo ya Zuchu Jishaue ni kitu kama vile. Kwa Zuchu akakiona, akamtumia na Rayvanny akaambia sasa dogo dogo Queen wa Wasafi bana, huku mashabiki zako wanakuhitaji, wana shangwe la hatari, hebu wasikie kwanza, akabidi atumiwe.
Yeah. Shangwe la hatari.
Yeah.
Sasa baada ya kutumiwa hapa hivi, Zuchu akaja akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba wow, this is so dope. Clip kutoka kwa my brother Rayvanny Vanny Boy. Shout out sana kwa hawa wanafunzi kwa love na support yao. I love them. I love you so much.
Yeah.
Unaona, ni kitu ambacho Zuchu kaweza kukiandika kwamba ni clip ambayo kapewa na kaka yake Rayvanny Vanny Boy, lakini shout out sana kwa wanafunzi wote ambao wana support mziki wa Zuchu.
Ni watoto wadogo sana.
Ni watoto
Ni watoto wadogo lakini wameweza kukariri wimbo, wanauelewa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba waanze tu kupiga show za mikoani, waanze kuzunguka, sababu kishamaliza sasa kupiga show ya Mlimani City ameshamtambulisha Mbosso, namuona Siva atakuwa Tanga tarehe 31, tarehe 8 atakuwa Shinyanga.
Kweli.
Kwa hiyo na yeye pia aanze kupiga show, aanze kuzunguka, maana kuna watu wanamhitaji sana Zuchu, uweze ndo ajitengenezee, ajue kwamba je, mikoani kwa inapendwa au ni hapa tu Dar.
Kweli.
Umeona? Kwa sababu hata wanafunzi wapo Dar, unaona ni pale pale.
Kweli.
Kwa je, nikitoka nikienda Mwanza nitapita, watu watanipokeaje?
Mapokezi yako vipi?
Yaani aende kama yeye, asiende kwamba niende labda na kina Mbosso niende watanibusi. Sima muombe bosi wako, aisee bosi, nataka nikapige show, nataka niende nikapige show Tanga, nataka niende nikapige show Kagera, nataka yaani popote yeye nione itakuwaje, watanipokea kama wanavyonipokea hapa Dar es Salaam.
Tengenezea mazingira bosi.
Umeona? Kwa ndio hivyo wamempokea kiukweli, watoto wanajua kuimba nyimbo zake.
Naona hapa Rayvanny akaja akasema kwamba the queen on fire.
On fire. Kwamba yani wamemkubali, yani ukiona vile unajua wamemkubali sana.
Amekubali. Kuna mwingine anasema kwamba I love you Zuchu, kuna mwingine anasema kwamba Zuchu kama Zuchu, kuna mwingine anasema kwamba jishaue wewe.
Watoto wamemkubali.
Unajua hata moja kati ya posti pia ambayo aliweza kuiposti Zuchu ni baada ya wanachuo kuandika kwamba bwana, yani madesa yaendi kabisa.
Ya. Sasa hivi
Kitabu akiendi kabisa, yani nikitaka tu kusoma nasikia jishaue wewe.
jishauri.
Akacheka sana bwana, akasema shukrani sana ndugu zangu, shukrani sana mnanisupport.
Sahihi. Na support.
Nilikuwa sitegemei kama one day na mimi nitakuja nitengenezewe kichekesho, watu waanze kunisupport na nini, lakini naona kwa kweli watu mnanisupport kwa hali na mali. Mpaka naanza mimi kutengenezewa vichekesho, lakini akasema kwamba lakini wana VOA mwe mnasoma bwana, afu mkitoka darasani ndo mjishaue.
Jishauri fresh. Kwa ndo hivyo mimi na
Amepokelewa bwana. Mdada alianza kama masihala bwana. Kumbuka na maneno yale watu, nimba tarabu hatafika popote huyo.
yeah. Unajua Zuchu ni msanii ambaye anaenda kwa spidi sana, kwa sababu hata nilikuwa naangalia Instagram yake, kikweli ni soon atafikisha milioni. Yaani kabla huu mwaka hujaisha, followers atafikisha milioni soon. Kwa hiyo ni msanii ambaye yani anapendwa kiukweli. Yaani Zuchu anapendwa sio siri. Alafu na siku yenyewe baada ya event kwa sababu anakaribia 800,000 followers. Ukija kuangalia ni muda mfupi sana yani, asi anakaribia 800,000, maana yake kufikia mwezi wa 12, mwezi wa 12 atakuwa ameshafikisha milioni 1.
Kwa suna atagusa sehemu.
Kwa maana yake ni msanii ambaye amepokelewa kwa ukubwa kwa kila sehemu, kwa kila eneo.
Mwezi wa 12 mbali hivyo.
Sina kufikia mwezi wa 12 atakuwa ameshafikisha milioni kabisa na sehemu. Unaona?
Yani auto yani kama leo ni mwezi wa 7 tarehe 29.
Asifa amebakiza 8,000. Anasifa anakaribia
Mwezi wa 9 hivi atakuwa na milioni.
na milioni. Kwa maana yake ndio ujue kwamba huo ndo kipimo cha msanii mkubwa. Watu wanaokufuatilia ni wengi. Unaona milioni asivi hapa, asivi 992,000. Kwa bado 8,000 tu afikisha 800,000 followers. Ni mtu mkubwa Steve, tunamuona mbali sana kikweli.
Kweli. Mtu mkubwa sana.
Tunamuona mbali sana. Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri, apambane. Watu wamempokea kiukubwa, naye pia anafurahia, ana respond jinsi wanavyompokea na ana respond, anawashukuru mashabiki.
Pambana.
Haitakiwi uvimbe kwamba mtu wamekuheshimu, wamekuappreciate kwamba sasa Zuchu ni hatari. Kwa hiyo waheshimu, wa respond, sema sasa nashukuru pia, asije kuwa unaanza kuvimba wakati sisi ndo mashabiki tunakuweka mjini. Sisi hapa ndo tunakuweka mjini Zuchu, tuheshimu.
Kwamba rudia rudia mara mbili mbili kwamba sisi.
Hatuelewi. Ndio tumeweka mjini.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.